Now, kuna swali lingine watu wengi kwa field wamekuwa wakiniuliza ati why did I pick on this? Why mkokoteni? Why don't you brand a car and walk a drive around with it?
Yeah, mambo watu wangu, this is Radido. Hapa hivi Radido TV Experience a Life Show. Na by the way, sio kuhama, ninahama. Unajua mnaweza kuwa mnafikiria ninahamisha show. Show bado ni the Experience a Life na tuko hapa hivi. Hapa hivi ni Ruiru by the way. Tuko na aspirant wa Ruiru. Yeah, you can see. By the way, ni ofisi yake. But for more stories ni hatawaambia. Anyway, subscribe and keep watching.
Asante Radido kwa kunipatia hii chance kwa Experience the Life Story, our show. My name is Edwin Mungai Thuo. I'm one of the candidates in the upcoming general election 2022 as Member of Parliament for Ruiru constituency. Well, hii safari, it's a whole journey. In fact, began in 2017 with my first attempt. And this is season 2 ambayo inafika climax 9th of August 2022. 2017, I began off as an independent candidate, but this season niko na chama inaitwa Usawa kwa Wote. Story kwa hapa. Wase, wacha niwaambie, hii safari imekuwa up na down hills. Tulianza tukiwa kwa chama kingine, maneno ya nomination ikakuwa noma, wanaitisha 250K. Yani a regular hustler unatoa wapi 250? Unaekeleaje 250 kwa meza upatie mwanaume? Surely. For a certificate only. Haiku make sense kwetu. So we decided to look for an alternative party. In fact, God did marvelous. Sasa nikwambie, ukiona God ama ukisikia mtegemee Mungu, sidhani ni joke. Si story, si story, ni ukweli. And thanks to Mwangi wa Iria, President Mwangi wa Iria, for this opportunity, giving us aspirants wenye wote wako kwa Usawa kwa Wote party a free platform. Free. I paid nothing for the nomination. Absolutely nothing. And that I give glory to God for making it possible. Haijawahi happen tena na chama kingine chochote hapa. Vyama vimekuwa ni duka. Kazi yao tu ni kukula pesa ya wasee. Move around, uliza aspirants wenye hawaku make the kind of money they invested in the party and they lost. That pain, only their families can tell that story. Wengine wameuza mashamba, wengine wameuza nyumba, but here I am in the same contest that they so desired to be. 2017 was a very memorable time. It was my first time to vie. And during the same season, mfuko bado haikuwa na yeni. This is a regular story of a regular Kenyan who has a dream and has chosen to do something about the dream. Boss, hakuna mtu atakuja ku make your dream to work. My rallying call ni kwamba work on your dreams. They will come. It might take time, but it happens. And my big chance ni hapa. I need your support, guys. Many people are asking, how come you're contesting for this huge position with mega resources? In fact, we even had to improvise this chariot. Nyumbani tunaiita TX. Aha. Let me tell you one thing. Many people out there are highly qualified for this position, Member of Parliament.
But what they do? They fear. They're looking at it from mwenzangu ako na nini? Nitaenda kufaceaje watu? Si unajua the common saying, mkono mtupu haulambwi. Mimi ninasema mkono mtupu hushikwa. Wengi wameuliza ni kwa nini imebaki ati you're still trudging on, Ruiru ni kubwa. Kama saa hii tuko na Radido, tumetembea more than 9 kilometers to this location. Saa hii tuko Mutonya, just near Mutonya police post. We are actually on our way to Gekumari, so it's even further. Like from here, it's another 10, 13 kilometers again. And I am going to walk the distance because I know it is possible to reach out to these people. It is possible to reach my constituency, even on foot. I will have no excuse ya kusema ati sikuanga na resources, sikuanga na financial might, ili ndiposa sikufika Gekumari or even Mwalimu Farm. Hapana. It only needs is time and determination. My asking for this is because, number one, I've seen representatives of the people fail. Kama saa hii, count, fuel imefikisha how much? They are silent. Wale wengine wanatoka tu nje kupiga kelele kama sisi, surely, na we ni member of parliament. Wengine wamekaa kwa hiyo bunge. There's nothing you can put on record kusema huyu alisema 1 2 3 for 5 years surely. You're sent there to speak on behalf of your people and all you can do is just warm that bench. It's a disgrace. Mimi nawaahidi nikienda pale, I watch this space. We the simple, wenye wanakuwa considered hawana, ama tuwaite the real hustlers, wenye wana struggle kuachieve hizo dreams. We are going to set that house on fire, so to speak. Hatuchomi parliament, by the way. Number one, one of the things that I would like to achieve for Ruiru, nikiuliza wasee, hii project mnajua imecost how much? No one seems to know. And why? Because the information imekuwa kwa file, the information has not been given to the people. Yeah? And I believe these are their projects. For me, nitakuwa transparent hivi kwamba hakuna project tutafanya bila public participation. Hakuna project tutafanya without working with the people throughout the phases of the project. Kwa sababu ninataka hii pesa ikitumiwa, they are able to question from inception. Sasa hii hata ukauliza hii police post ilitengenezwa na pesa ngapi? What can you do? The project is already done. Even if they overspent, what can you do? What recourse do you have as a people? Instead, sasa recourse ni kumtuma nyumbani. But that is after losing the funds. Usawa katika bursary distribution. And more so to ensure hii bursary inafikia the needy and deserving cases. There's some people who get these forms because wati wako na connection na wahesh, connection na wenye wako kwa committee. It doesn't have to be. Bursary inafaa kusaidia the needy families, orphans, and other vulnerable children. Hao ndio cases zenye bursary inafaa kufund. Not everyone who can afford life ati cause ni beshte na wenye wanapatiana form wanapata. It doesn't have to be. Another thing that I want to be big on ni sports and talent. Wahesh tumekuwa kazi yetu tu ni kung'arisha team. Wapatie jezi, wapatie boots, wapatie balls. Ni sawa, but unapeleka wapi na hiyo? Those are things they can afford on their own. Yangu nina approach hivi. Hizi sports ama hizi talent zenye ziko huku, all they need ni exposure. They need a bigger platform. Why can't we build on that? Kwa hii space ninakuja kuleta hiyo. Ama footballers wako hapa, tuwatoe Ruiru, tuwazungushe hii country. If anything, if at all we can, tuwatume nje. Waende hii talent yao ikuwe more exposed in a higher and more quality platforms.
Tukikosa kutoa mtu mmoja wetu hapa Ruiru in 5 years, naomba mniulize swali. When it comes to education, hizi shule zetu zote Ruiru ziko, but we need to improve on performance. Ndio boarding schools are, at least now Ruiru tuko na few boarding schools, lakini until we improve performance ya shule, we are not going to be elevated to a county school, an extra county school, or even to a national school. Performance, performance. Nothing, nothing below that. My biggest concern na youths, na more so even to wazazi wengine wetu, substance abuse. Tembea mtaa, tamaboi tu saini loko anatoa. Personally, ninaahidi Ruiru one thing. Mkinichagua kama MP wa Ruiru, nitahakikisha constituency yetu tutakuwa na rehab mbili, rehab centers mbili, fully funded by me from the salary that you voters are going to bless me with. Moja Ruiru sub county na ile ingine Githurai sub county. Na hii ni ya kuhakikisha kwamba even those needy families that our sons, our daughters, our brothers wana struggle na hii drinking problem wanaweza kuwa assisted. Rehab works. It's just that families cannot afford 150,000 and above to finance the treatment. Lakini ikikuwa ni ya community based rehab center, wataweza kutuma watoto wao pale, na in it we will save several souls. I think that will be my pride and joy at the end of 5 years. Na more so, hii rehab center haitakuanga yangu, itakuwa based kwa kanisa in collaboration with church leaders, hivi kwamba the program can survive in case I will not be beyond 2027. It doesn't have to end with my being member of parliament for Ruiru. No. It will have a life of its own. I am looking forward to serve Ruiru. I am looking forward to bring that difference that I always want to see in this nation. Na kuna jambo ingine moja nitapigania. Ruiru, we deserve kukuwa na export processing zone hapa. I will make that happen. Ili watu wetu wapate kazi. Na sio tu kazi ya jua kali, hapana. We need quality jobs this time around. We need quality jobs. We'll also be big on empowerment through training and financing. Training kwa nini? Kuna mtoto alimaliza shule, hawajapata school fees ya kumwezesha kuendelea na masomo yake. Hata ikiwa ni technical course pale tunamfacilitate, anaenda kusoma. Huyu mwingine alimaliza, angetaka kuinua hustle yake ama hata kuanzia startups. Nitakuwa big pale. And I'm also telling men over 35 years of age, I will also walk with you. Corona si ilikuja ikatuchapa si wote. Lazima pia huyu mwanaume ako over 35 pia ashikwe mkono, because it is high time we embrace the entire society, not a segment of it. Not forgetting the persons with disability, women na youths. We are here to make it happen. Mimi nitatembea nanyi venye mmenifungulia mlango, na mimi yangu siwafungii. Na I keep open so as you can also go through it. Niko ready wase. Edwin Thuo for MP Ruiru. Majaliwa. Now, kuna swali lingine watu wengi kwa field wamekuwa wakiniuliza ati why did I pick on this? Why mkokoteni? Why don't you brand a car and walk and drive around with it? And I'll tell you this. 2017, I walked around nikitembea na placard, and I know it had its own impact. Some people still remember the same. This time I chose this.
In fact, unknown to many, hii si mkokoteni tu. Hii bado ni platform. Hii ni stage. Nikienda mahali naweza pitch na nisimame hapa ili niweze kuongea na wananchi. And I'll show you how. And also the other major thing is financial might. Kukuwa na gari, gari mi sina. In fact, you go to NTSA record, hakuna hata record hata moja ya Edwin Thuo owning a car. The only thing I would have done ni kuhire gari. Sina hiyo uwezo wa kugharamikia gari ya msee for like 4 months ikiwa branded. Siwezi afford. This cart bado ni ya lease, si yangu, at a cost of about 100 shillings a day. That one is affordable wase. Hii gari hainiitishi mafuta. Hii nataka tu nikule ugali, nitokee grau, nibonge na raia. Na let me tell you, it's about writing the vision in big numbers or big letters. And I'm happy people are appreciating. I'm happy people are connecting with this because it is their struggle also. There are things they would want to do in life, lakini hawawezi. Sisi tunawai simplify, tunaweza. And trust you me, najua wengi wanasema ati farasi ni wawili. Sasa wataongeza mkokoteni katika hiyo list ya farasi. Waseme ni farasi ni wawili na mkokoteni moja. Tuone nani atamaliza hii race akiwa top. Our beat. So let me show you how this is a stage. You just set it up. Itaenda. Oopsie. Drama. Endelea tu, hii ni part ya activity. Hizi mambo happen. So you hook it up like that. Make it steady. Ikiwa hivyo sasa iko ready kumount. Sasa ukiwa hapa, you can address your rally comfortably without hiring any extra stage. Wase, si mseme mimi ni genius. Big up. I think that's it.
Yeah, thanks for watching mazee, hiyo session imekuwa fiti. Unajua kuna there are people outside here wako na dreams and hizi vitu lazima you have to push bana, na pia u involve God mazee juu. Anyway, kila mtu ako na dreams zake, but make sure una work ndio uzi achieve, just like the guest ambao tumekuwa naye kwa show leo. So kama hiyo session imekubamba, unaweza replay hiyo video, then remember to subscribe hapa Radido TV, more stories are coming. Na pia kuna remember kuna Experience the Life, kuna playlist tumetengeneza hapo, there are more than 9 videos. Get time una watch, then you can use it to inspire someone else. Yeah, subscribe and keep watching.